Wakati Mwenyezi Mungu ashamwambia Nabii Musa zamani, usiwe na miungu mingine ila mimi. Wakaleta Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje katika Quran Suratul Maida aya 73?
Aya 73. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Wale wamepinga, na mtu mwenye kumpinga Mwenyezi Mungu hana kheri yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hana pa kukimbilia pake pazuri. Ukisikia huyu amekufuru, huyu amepinga, kumpinga Mwenyezi Mungu ni kukubaliana na shetani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wamekufuru ama wamepinga wale waliosema, ambao ndio walikuja kuanzisha itikadi bovu kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Naam.
Yeye ndiye watatu wao.
Imagine, na Mwenyezi Mungu amesema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu Mwana na Mungu Roho walitoa wapi wakaongeza, kama sio kumpinga Mwenyezi Mungu, kama sio kuleta itikadi ya kumpinga Mwenyezi Mungu? Naam.
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Sio hali hakuna Mungu ila yeye, hakuna Mwenyezi Mungu ila Mungu mmoja. Na hiyo ndio imani ya kisawasawa. Yeyote ambaye kwamba ataondoka duniani na imani kinyume na hii imani ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hatakuwa na heri bila Mwenyezi Mungu. Panda hapo juu 5:72, kwa sababu wale walioanzisha hiyo itikadi ndio walikuja na imani ya kuwa Yesu ni Mungu.
Kweli kabisa.
Mungu anasemaje nao kuwahusu? Saa 5:72 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim. Bila ya shaka wamekufuru wale waliosema
Ile ile kauli Mwenyezi Mungu anasema wamepinga wale waliosema, ukisema hayo maneno umempinga Mwenyezi Mungu. Maneno gani?
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Hawa Wakatoliki wanatuambia ati Yesu ni Mungu na Maria ni mama wa Mungu. Mungu anasema ni wapingaji, wamempinga Mwenyezi Mungu. Wakisema tu Yesu ni Mungu, unampinga Mwenyezi Mungu na umekuwa kafiri. Yaani sifa yako ya kupinga ndio hiyo neno kafiri. Kafiri si matusi na kafiri sio mkosa dini. Hiyo sio tafsiri yake. Ni mtu yote ambaye kwamba ni mpingaji. Ukimpinga Mwenyezi Mungu, hata kama uko na jina gani, uko na jina gani, unaingia katika hiyo sifa ya kupinga, yani ya kufuru, na unaitwa kafiri, kama vile mwendesha gari anaitwa driver. Naam, mtibu watu naam.
Na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa huyu Masihi ni mtu wa mafuta. Masihi ndio inakuja hiyo neno Kristo kwa Kiyunani, bi maana mtu wa mafuta. Tuko na ile nini na tafsiri iko hapa.
iko hapa 2:10.
Tumalize hapo. Na Masihi alisema, Masihi alisemaje? Ndio tunasema Nabii Isa aliyezaliwa na Mariam alifundisha Uislamu. Ile picha mlitoa ya mzungu ndio ilikuja ikakoroga mambo.
Enyi wana wa Israel.
Sio enyi wa Kristo. Yeye alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Rasulan illa bani Israel. Na hali Masihi alisema, alisemaje Masihi? Enyi wana wa Israeli, sio enyi wa Kristo. Sababu Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Naam.
Enyi wana wa Israel,
Ya bani Israeli ndio.
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unaona mafundisho ya Yesu ndio mafundisho ya Uislamu. Ukimshirikisha, ukitia shirki. Shirki ni kusema ima Mwenyezi Mungu ana mtoto, ama Mwenyezi Mungu ana kaungu kingine hapo kando kando, ama huyu sijui ni Mungu pamoja na Mwenyezi. Hiyo ndio inaitwa shirki.
Naam.
Ukisema kuna Mungu zaidi ya mmoja, ama useme kuna Mungu ambaye kwamba ana mtoto, ama uende kwa mganga ati ya kuangalilia mambo yako kama yatakuwa mazuri, na hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu ndio anakuomba, hiyo ndio inaitwa shirki.
Naam.
Ndio anasema atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amefanyaje?
Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Unaona, we haramu pepo, kuipata pepo ni haramu kwako ukiondoka na itikadi. Na wameondoka wengi na wanaendelea kuondoka, lakini yetu si tutafanya uwezo, Mwenyezi Mungu atatujalia, tutawafikishia na tutawaambia Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Inshallah.
Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, pepo kwako haramu. Yani naam.
Na mahali pake patakuwa ni motoni.
Unaona, ukitoka duniani na itikadi ya kuwa kuna Mungu zaidi ya mmoja, ama Yesu ni mwana wa Mungu wakati Mungu hana jeda, utakuwa umeharamishiwa pepo na mahali pako patakuwa ni motoni, na anaudhu bila Mungu atuepushe na hiyo adhabu, ni kali mno. Mungu anatuambia huo moto wa jahannam kuni zake ni watu na mawe. Hebu niambie huo moto unakaje ambao kuni zake ni watu na mawe, uliowekewa wapingaji, uidat lil kafirin, uliowekewa hao makafiri, hao waliopinga ndio wamewekewa huo moto. Moto wa jahannam haujawekewa Waislamu, labda mwenye atataka kwenda huko, lakini Mwenyezi Mungu atamiahidi. Wewe ukifanya hayo malipo yako ni haya, ukifanya haya, na ndio ilikuwa kazi ya mitume na manabii. Kwa hivyo dini ya asili, dini ya mwanzo Ni dini ya Uislamu, dini ya kunyenyekea, dini ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, dini ya kutii amri za Mwenyezi Mungu na dini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote. Naam, labda kama Hassan una la kuongezea, sababu naona muda ndio huo na maswali najua simu ndio zitaanza kumiminika hapa.
Ndio.
Sijui kama mdogo wako Hassan, mdogo wangu Hassan, hii ndio ilikuwa dini ya mababu zetu na ndio dini ya asilia. Ukipata ya pili, hiyo ni ya upingaji, hiyo ni ya kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji wangu ambaye kwamba unanisikiliza pale nyumbani, ambaye kwamba tunayo tu kwa kifupi katika kipindi chetu cha Risala ni kukukaribisha. Kama wewe bado hujapata Uislamu, fursa ndio huu, tunakukaribisha katika dini ya haki, dini iliyo kamili, dini ambayo kwamba ilikuwa ni ya manabii wote na ndiyo umbile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alituumbia sisi watu. Ila tu wengi wamekuwa wakipotoshwa, wanapotea pasi na kujua kwamba dini hii ndio dini ambayo kwamba ni ya sawa. Hebu angalia matendo ambayo kwamba walifanya manabii katika njia walivyokuwa wakifanya katika kuabudu. Walikuwa wanaabudu sawa na vile sisi Waislamu tunavyoabudu. Kwa hiyo dini ambayo kwamba peke yake ni ya sawa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, katika maisha yako utakavyokaa vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, ni kuwa uwe ni Muislamu.
Ndio.
Na maana ya Uislamu si nyingine ila ni kujisalimisha katika amri zote, katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka tuyafanye na kujiepushia yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza. Unaona mahali pengi ambapo kwamba kuna Waislamu, vitu vya haramu vile vile vinakuwa hakuna. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, imetukataza kula nguruwe.
Ndio.
Sehemu ambayo kwamba utaenda kuna Waislamu, hautapata buchari panauza nguruwe.
Ndio.
Katika kitabu chetu hichi Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tumekatazwa ulevi. Sehemu ambayo kwamba unapata Waislamu wanaishi ni sehemu safi kabisa, haupati mabaa wala vileo. Kwa hiyo dini ambayo kwamba ni ya haki, ukitaka kujishikamanisha wewe na amri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameweka, sharuti uwe ni Muislamu, na kuingia katika Uislamu hatulipishi chochote, huwa ni bure kabisa.
Aha. Ndio. Kweli kabisa.
Ni maneno tu ambayo kwamba utasema, na ikiwa uko tayari basi piga simu katika namba ambazo kwamba utapatiwa hapa, utasilimishwa na mwalimu wetu Ali Gitonga sasa hivi. Uwe Muislamu, tusafiri pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu Sheikh Hassan Athman. Kwa sasa tunapata pumziko fupi, lakini tukirejea naomba uweze kutupigia simu kupitia 0727444454 au 0738648881 ili uweze kuuliza swali lolote ambalo uko nalo na uweze kujibiwa. Kama pia kuna jambo ambalo unataka kutukumbusha, basi ndio maana kuu na sababu ya kuwa na kipindi kama hichi. Usikwende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.